That can be able to transform us and give us a new character in Jesus Christ. Hallelujah. Imani haiji. Imani is not an accident. Faith is not an accident. For example, do you think it was an accident for Joseph to run away from Potiphar's wife akisema ya kwamba usinishike? Ilikuwa ni rahisi. Si wengine when we get such a chance tunasema ba sasa mimi nimepata sugar mami hapa, nitakuwa ninakula vizuri, nitakuwa ninatembea kwa gari kubwa, utakuwa unafunguliwa kama mheshimiwa. Lakini Yusufu anasema ya kwamba how can I do such a great sin before who? Before my God in heaven and also even man. Inamaanisha ya kwamba it was not an accident, something cultivated, something that has grown and it was now mature to be able to give fruits. Hallelujah. Imani lazima iweze kukua. Imani lazima ikusongeshe milima. Lakini imani inayosongesha milima ni imani ambayo imekuwa. Wapendwa, ninawaomba ya kwamba Mungu awape imani ya kutosha katika safari hii. Otherwise, in these last days, we cannot be able to make it on our own. But if we have the faith of Jesus Christ in our life, we can be able to move. We can be able to mind the things of eternity. We can be able to build up ourselves so that we can be able to get to eternal life. In the book called Education by Ellen White, page 126, it says, the mind, the soul is built up by that upon which it feeds. Hello? And it rests with us to determine upon what it shall be fed. It is within the power of everyone to choose the topics that shall occupy the thoughts and shape the character of heaven. Hallelujah. Sorry, the character. Ina maana ya kwamba vitu vyote nimetamani kuvifanya, mambo yote unayoona ninayafanya, mambo yote unayoona ninayazungumza, it is because I have fed my mind with those things. Wacha niulize, like this friend of mine, if you watch pornography, what next? Masturbation and etc. Wacha niachie hapo and etc. Hello? Unajua kuna watoto wanashangaa huyu mwalimu anasema nini and etc. But if you feed your mind on reading the word of God, if you feed your mind on listening to the music of God, what happens to your life? You grow. You are able to listen to testimonies of people. One of my friends was telling me last night, Edna, ambia huyo rafiki yako aache kusikia inaitwa rock music, hip hop. There is a time I was doing a presentation somewhere for the young people about music and the effects of those hip hop music, sijui rap, sijui reggae, sijui nini. Sizo mnazijua. Hizi matatu za huku kwenu kwanza ni mbaya mbovu. Ninaingia tu ndani town, imeweka kadogo, kadogo tu. Ukishaingia imeanza kusonga hivi, unasikia sasa bu, bu. Sasa unashangaa nishuke ama nifanye nini? Lakini unasikia wanakuambia kama unataka hutaki kusikia music shuka. Na unajua kuna gari utapata yenye haina hizo vitu. So you train your mind not to hear those things. Lakini siku moja nikiwa kwa hiyo matatu mseme pastor ameharibika, lakini nikiwa kwa hiyo matatu siku moja nikasikia wakisema, wakiimba hivi, where you go. Mnasikianga hata nyinyi, sababu hizo ni gari za kwenu, wacheni kunidanganya. Where you go and where you do what? You say I do what? Kama watu wa dunia ndio wanasema ya kwamba wewe ukienda nitaenda, ukisay nitasay. What about us and Jesus Christ? When you hear the words of God, you will say and stay at the boat of Jesus. Hallelujah. Na ukikubali kutembea na Yesu, utatembea na yeye nini? Milele na milele. Hiyo tu, mimi hiyo ingine usiniulize walienda nini. Hapo mbele sijui nini naimba, lakini nilisikia tu where you go I'll do what? I will go. And whatever you do I'll do what? Sababu it is a common decision in a Christian walk. When I have grown, when I have acknowledged honestly the faith of Jesus Christ, I will grow, I will walk and be with Jesus Christ. Hallelujah. Yes, hakuna njia nyingine, hakuna kubembelezana na dhambi kusema ya kwamba na mengine na mengine. Na msiseme nimeharibika. I am giving you examples zenye tunaona za kawaida. Siku moja nikitembea, I saw a big billboard hapa town. Kuna pombe inaitwa Johnnie Walker. Mnaijua? Naona watu wananiangalia mpaka wanasema tena unaleta ingine. Yes, kuna pombe inaitwa Johnnie Walker. Mmeiona ikitangazwa? Ninajua mjai kunywa. This one I know. Nyinyi wataka mnaenda mbinguni, mnaenda mbinguni. Hata maybe ni mimi niliona. Johnnie Walker wameweka kamzee kengine. That is the advert. Kamzee. Au kamzee kakona kafimbo fulani anatembea. Alafu hapo chini wamesema keep walking. Hallelujah.
It is in Christ that you can keep walking. Nimetumia kitu ya kawaida, mtu asienda kusema ya huyu pastor anakunyonga pombe, sinywi na sijui, lakini niliona hapa town ya kwamba when you grow in Jesus Christ, you keep walking amidst challenges and temptation that comes on your way. You keep walking. Why? The faith of Jesus has given you an assurance of eternal life. Hallelujah. You keep walking. It is a bad thing, but then nimeokota huko, lakini see, if the people wale wanasema keep walking, inamaanisha keep walking to our what? To our breweries and whatever. Lakini us, we want to keep walking by the word of God, because the word says, I will grow only by hearing the word of God. Hallelujah. So the word says I do. Wale walikuwa jana tulisoma the book of James chapter 2 verse 10, 11, 12. 12 ikasema ya kwamba so speak and live knowing ya kwamba you will be judged by the what? By the law. I have 2-3 characteristics of a remnant church, of the remnant people, then I call it a day. Sababu gani? Wapendwa, wacha niwaambie hivi. When Christ has come unto our life, when he has given us time to stand amidst trials, anamaanisha ya kwamba ni sisi tusimame imara kabisa hivi kwamba watu wa dunia waone ya kwamba these people are different. Do you know nowadays, you walk into an office. Elder, you walk into an office. Unaangalia hivi, ujui msabato ni mgani na watu wa kawaida ni wagani. Si ni kweli? We wear, we dress, we eat, we talk like the people of the world. So the world is looking into the church for an example, but us, we are looking to the world for the what? For the example. Shame on us. Shame on us. Characteristics of the remnant people. Number one, the patience of saints, which is developed under tribulations. Let me read the book of Romans quickly. Ingine mtaenda kusoma nyumbani. James 1. Let me read James 1. James 1, verse 3. Mtu akifika ananisomea tu. James 1 verse 3 says, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. What is patience? Endurance. What is endurance? I was looking another English one. Wale walimu wanaweza nisaidia. Kuna kitu inaitwa resilience. Do we know it? Resilience, you can bounce back. Unaona watoto wanakuanga na brada nyingine wanavuta hivi, unafikiria kwamba itakuumiza, akiachilia hivi unasema hey, imeniumiza. Resilience means ya kwamba when you been pulled by trials and tribulations, you can still bounce back and say, the Lord has been on my side. Hallelujah. You stand strong. The patience of our faith is being tried when we go through trials and what? And temptation. Ndio maana verse 2 anasema ya kwamba, brethren, count it all joy when ye fall into diverse what? Temptation. But let patience have her perfect work. Hiyo patience ambayo tulio nayo, let it be tested and be seen whether it can be able to work. If I had a ball here, kuna kaball kengine ukigonga hivi kanarudi juu. Mnajua kaball? Unajua nyinyi ni wazazi. So na hii CBC, hii mambo yote mtatafuta, sababu watakuja siku nyingine waseme ati mwalimu alisema turushe ball, ikirudi juu upige picha utume kwenda shuleni na amepata marks. Hivyo ndio wanasema. So there is this ball that you ukirusha hivi inarudi kidogo, ukirusha kidogo inarudi, ukirusha hivi. But when you do it harder, it goes higher. Meaning when the trials and temptation are hitting you harder, you will be a strong Christian. Hallelujah. Your patience will be tested and you will go far because God needs those people who will stand strong amidst trials and temptation. Hallelujah. The faith of Jesus. Imani ya Yesu ambaye unajua ya kwamba it is not me, it is Christ who is living in what? In my life. Go and read the book of Romans chapter 5 verse 3 to 4 and also 1 Peter 1:7. 1:7. 1 Peter hiyo 1:7 naomba nisome, inasema that the trial of your faith being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Hallelujah. Wapendwa, usiogope. Usifanye nini? Usiogope. Kwa sababu gani?
These trials, they are there to make us strong. They are there to make us like gold. Si nimesema, nimeuliza tu hapa, wangapi wameona gold mkaniangalia? Hata mimi ninaishika kwa TV, rudisha akipata number 1. Hata mimi nashika nasema nimepata, nimeona, sijawahi ona na macho yangu. But when a gold is being called a gold, it must be shiny. Lazima ionekane. A story is told of a blacksmith who was doing her iron metals. Sasa ameziweka hivi, ameziweka na moto unaendelea, anaweka, anaweka ndani ya moto, anachoma vizuri, anachoma vizuri. So one person came and asked, how do you know that this metal is ready for sale? Akamwambia, let's go for a journey. Wakatembea. Walipofika mwisho akamwambia, what did you see? Akamwambia, this one si kuona, niliona ni safi, lakini nimepita, nilipofika kwa hii, I saw my image on the other side. Na akamwambia, when you see your image on the other side, it means that that metal is pure and is ready for what? For sale. If Jesus Christ will see himself in your life, you are ready for eternity. Hallelujah. Your life must be furnished. Your life must be refined so that you can be pure. Mtu anapokuona hata asipotafuta Yesu, anajua ya kwamba nimepata nani? Nimepata Yesu. Another story is told. I am coming to an end. Another story was told ya kwamba mtu mwingine was very famous. Alikuwa na pesa, alikuwa na pesa. So alikuwa akiambiwa fanya kitu fulani anafanya, fanya kitu fulani anafanya. One day he was asked, can you buy wheelchairs for watoto fulani wako orphanage fulani? Alipoenda kuwatembelea, then mtoto mmoja akakuja akamshika hivi akamwambia, akamwangalia akamwambia, can you ask something more? Akamwambia, no, I want to see your face, that when I get to heaven, hey, sikia, I want to see your face, that when I get to heaven, I will come and thank you again. Akamuuliza, are you Jesus? Meaning, it is only Jesus who is able to do that what? That thing. Ina maana ya kwamba kuna watu wanatamani kumuona Yesu kwa maisha yetu. And if we have the faith of Jesus Christ, it must be reflected in your life. Napo Peter Rosebella akiniona anasema, mama, nimeona na nimeona Kristo katika maisha yako. Nimemuona kwa kuongea, nimemuona kwa kuishi, na nimemuona hata katika ndoa yako. Ina maana ya kwamba we must reflect Christ at all times. Hallelujah. Characteristic number 2, keeping the commandments of God. Matthew chapter 17, sorry, chapter 5 verse 17 and up to 20. Luke chapter 16 verse 17. James chapter 2 verse 10. Hii siendi mahali, bado narudi, tulisoma jana. Nasema ya kwamba for whosoever shall keep the whole law and yet offend it in one point is guilty. Verse 12 inasema, so speak ye and do and so do as they that shall be judged by the law of liberty. That characteristic number 2 inasema the keeping of the commandment of God, including the seventh day Sabbath. Hello? Because it is the seal of the living God. The remnant people, mkikumbuka jana tulisema ya kwamba the first day of the week is not the day of worship, lakini wale watatunza sabato na watakuwa wametunza, hiyo ni pamoja na amri 10 za Mungu, uzitunze na utunze sabato, hao ndio watapata uzima wa milele. The last one, the upholding of the faith of Jesus, which is the everlasting gospel, and the faith in his power to save to the uttermost those who accept him as their personal savior. Hallelujah. Ya kwamba Mungu ako tayari to save us to the uttermost because he is our personal savior. Galatians 2:20. Nasoma hiyo peke yake, zingine nitawapia mwende msome nyumbani. Jamani, muwe wasomi wa neno kwa sababu neno litatupa uzima. Neno ni neno la uzima. Neno ni neno la uzima. Ephesians 2:20 nasema ya kwamba I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. Hallelujah. That verse does not need any explanation. When you live your life, remember, somebody else gave you that life. Somebody else gave you that life. Ndio maana bado Paulo anatuandikia anasema ya kwamba si kwa matendo hivi kwamba tuweze kupata uzima wa milele. Waefeso 2 fungu la 8. It is by the grace of God that we have been saved. Hello? It is by the grace of God that we have been saved. Let me remind you one thing. Then we call it a day. Friends, we have had people Who have been into trials and temptation, but they have stood firm for Christ, and we can be able to talk about them. The patriarchs are our examples, are our people that we are supposed to follow. Na unaposoma kitabu ya Waebrania 11, inaniambia verse 10, nasema ya kwamba they were looking for a city whose maker and builder is God. They followed until they died without seeing the city, but they hold on the power of Jesus until they were able to go to the kaburi, na lakini wanamsubiri Yesu. Atakapokuja, unafikiria akikuja atakuwa anawaita Rosebera simama, Misosuo simama, nani na nani simama. Watakuwa wanatoka kaburini kama shujaa wakiingia katika uzima wa nini? Uzima wa milele. My friends, tonight I am asking you, angalieni Yesu. Angalia nani? Mpe nafasi katika maisha yako. Unapompa nafasi, akupe taji ya uzima wa milele. Akupe nafasi ya kuitwa mtoto wake. Uwe refined and ready for the what? For the kingdom of heaven. Usiangalie mambo unapitia, usiangalie shida ambazo zinakukoroga, usimpe nafasi shetani hivi kwamba akudanganye ukifikiria ya kwamba unajua in the last days, unajua mambo yameharibika, naweza ishi vile ninaishi. Usherati achana nayo. Tunza sabato, kuwa mtumishi wa Baba, wacha gossip, vaa vizuri, kwa sababu all this can be done in the name of the Father and the name of the Son Jesus Christ. Hallelujah. Naomba tusimame tuimbe wimbo. Wimbo number 29. My chorister, naomba simama tuimbe wimbo number 29, then I do the last prayer. Wimbo number 29. Nampenda huyo Yesu. Pasingekuwa ni yeye, hakuna njia nyingine katika maisha yangu.
Yesu,
Bring your prayer request. Thank you, tuendelee.
Yesu nakupenda. Kwa pamoja tuimbe. Yesu nakupenda, uhai yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda kuzidi pia. Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda kuzidi pia. Ulipoangikwa msalabani, tusamewe tulio dhambini, taji ya miiba ulioiva, sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo kule mbinguni, tasema na
Baba yetu mtakatifu, nazidi kukupenda zaidi ya jana, kwa sababu Bwana umeonekana shujaa wa msalaba. Umeonekana shujaa ambaye alibeba dhambi za ulimwengu mzima. Ukazibeba kisha ukasema ya kwamba wasamehewe. Na Bwana tumesamehewa. Asante Kristo kwa kifo cha aibu. Asante kwa kifo ambacho kilikuwa kinafaa mimi nife pamoja na wenzangu, lakini ukasimama shujaa wa msalaba. Na ndio maana usiku wa leo umetufundisha, umesema ya kwamba Bwana, imani ya Yesu ni kukubaliana ya kwamba ulibeba dhambi za dunia ukawa mwokozi wa maisha yetu. Basi tutakaposimama tuweze kukupa njia katika maisha yetu Bwana, utaweza kutushika kwa mkono wako hata tufikie uzima wa milele. Tufundishe Baba, tufundishe neno lako, tufundishe tuweze kukua kiroho. Na utakaposema neno lolote tulipate kwenye Biblia, naomba Bwana neno hili tulitii, kwa sababu kupitia kwa neno hili tumeumbwa na tumepata wokovu na tumepata njia ya kuishi na Kristo. Ndio maana leo hii tumefika miguuni pako. Naomba ya kwamba mahitaji ya watoto wako haya uyashike na uyaelewe na uyasome, na kila mmoja aweze kujibiwa, kwa sababu Bwana inakupendeza na inahitajika ya kwamba Bwana wajue ya kwamba wewe hauchelewi kuweza kujibu ombi lolote. Naomba ya kwamba Bwana shujaa wetu usimame na ujibu maombi haya na utushikilie, kwa sababu ya mkono wako wa uhodari umekuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu ya siku 10 za maombi. Umekuwa mwenyeji wetu, umekuwa rafiki yetu, umekuwa mwokozi wetu, umekuwa baba na umekuwa rafiki. Tunaomba ya kwamba Bwana tunapoachana usiku wa leo, nenda pamoja nasi. Turudishe kesho katika utakatifu huo wa Sabato, tukuabudu katika roho na kweli, na Bwana tujihisi ya kwamba tuko miguuni pa Baba yetu. Utakapozungumza tutii, utakapotutuma tuende, na Bwana utakaposema tulisikie na tulitii. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Mungu awabariki. Have a good night.